Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu jazai wathawabi. Wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i. Wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i. Wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati. Falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutujaalia na kutupa taufiki tukaweza kukutana katika siku hii ya leo, siku ambayo tumekuwa tukiingojea kwa hamu takriban mwezi mzima. Kuidiriki siku ya leo sio ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usemi usemao ana asha wa anta tasha wallahu yaf'alu ma yasha. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya atakalo. Wewe mwanadamu unapojiona umefanya jambo likawa, umeweka mipango yako sawa sawa, ikafanikiwa, ikawa kama ulivyopanga, basi jua kwamba mipango yako imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulipoweka mipango yetu sawa sawa kwamba tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 tutafanya dua ya khawasi ya ndoto, na kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tumeidiriki siku ya leo na tumefika hapa, basi mipango yetu imeafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa, na kila mmoja hapo alipo ana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, hizi dua za majmuu, nikimaanisha dua za pamoja ambazo zinafanyika kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, lakini kwa kila mwezi huwa inafanyika dua kubwa mara moja.
Dua hizi zinawasaidia sana watu, na kama wewe hujasaidika kupitia dua hizi, hebu jikague, unakosea wapi? Lazima mkosefu utakuwa ni wewe. Haiwezekani ukae kitako kama hivi kwa unyenyekevu, moyo wako ukawa hadhiri mahala hapa, na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati qalbika wa ikhlasi niyatika, kwa udhati wa moyo wako na kwa utakaso wa nia yako, halafu unyanyuke mahala hapa ukiwa patupu, ukiwa mtupu. Haiwezekani hata siku moja. Lakini mimi ninaamini dua hizi zinawasaidia watu wengi. Kwa nini ninaamini hilo? Kwa sababu mimi ndio ninayepigiwa simu, mimi ndiye ninayetumiwa message, mimi ndiye ninayefuatwa hapa na kuelezwa kwamba shekhe, dua unazotusomea zinatusaidia sana, dawa unazotupa zinatusaidia sana. Jana tukaja mama mmoja alifiwa, anasema mimi nilifiwa, nilikuwa na matatizo na muda mrefu sijaja hapa, lakini nishaanza kupona, mimi nishaanza kupata nafuu kupitia zile dawa tu ambazo unatugawia bure, mimi nishapona kabisa. Lakini kwa sababu nilikaa muda mrefu juu ya matatizo yalionikuta ya kufiwa, kana kwamba hali inataka kurudia mwanzo. Sasa watu kama hawa ni wengi, wanatupigia simu, wanatutumia SMS, wanakuja kutufuata live na kuelezea mafanikio yao juu ya hizi dua zinazofanyika. Sasa ikiwa wewe haujafanikiwa, ebu jikague, unakosea wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametueleza wazi wazi akisema, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Haya maneno yanasemwa na Allah, wale wanaonong'ona waache kunong'ona. Haya maneno yanasemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, niombeni nitakujibuni. Allah amefungua milango ya sisi kuomba dua, pia milango ya majibu akaiacha wazi. Aliyefungua milango ya kuomba dua hawezi kuifungua milango hiyo kisha milango ya majibu aifunge. Sasa kama hufanikiwi, lawama sio kwangu mimi, wala lawama haiendi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikague wewe mwenyewe umekosea wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya amali yoyote aifanye kwa ufanisi. Huenda uombaji wako dua wewe unaoomba hauombi kwa ufanisi. Sasa fuata utaratibu, fuata maelekezo, fikra zako zote muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ninaamini atakujibu. Na hizi dua zina msaada mkubwa sana. Tunapoishi hapa duniani tunapitia changamoto nyingi, mambo mengi tunayoyapitia, changamoto za kimaradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika mahusiano, ugumu kwenye kazi, changamoto nyingi tunapitia. Lakini kinachoweza kuziondosha changamoto hizi ni dua peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-du'au yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha muombaji kwa kumuondolea lile balaa ambalo limemshukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina msaada mkubwa wa kuzuia balaa ambalo halijamshukia muombaji ili lisimshukie. Ni mabalaa mangapi yametushukia sisi kwenye afya zetu? Ni mabalaa mangapi yameshuka kwenye uchumi wetu?
Katika biashara zetu, kwenye mahusiano yetu, kwenye ndoa zetu na nyanja nyingine zinazotaalaki na maisha. Mabalaa ni mengi, hakuna kinachoweza kuyaondosha mabalaa haya isipokuwa dua. Lakini yaliyoko mbele yetu yako kwenye ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kesho au kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao au mwaka ujao, lipi litakalomfika. Hakuna anayejua. Yako mambo haya yako kwenye ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale ambayo hayajatufika na sisi hatutamani yatufike, hayo yanazuiliwa na dua. Mtu usije ukadharau dua hata siku moja. Anayedharau dua ni mpuuzi huyo. Hakuna linaloweza kumuokoa mwanadamu isipokuwa ni dua tu. Sasa dua kama hizi ni dua za kuheshimu. Mathala ni dua ya leo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee ulimwengu wa ndoto. Na tunapozungumza ndoto ni jambo la kisheria, wala halina mahusiano na ushirikina. Mtu asije akadhani ndoto ni jambo ambalo lina mnasaba, lina uhusiano na ushirikina. Halina mahusiano kabisa na ushirikina. Ni jambo la kisheria. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qassama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Na kama ndoto ingekuwa ni jambo la kipuuzi, ndoto ingekuwa ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa, lam yakuni lihadha taqsimu maana, kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Mtume hawezi kugawanya jambo la kipuuzi. Ukiona jambo limegawanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la maana, ndani yake kuna kheri kubwa. Sasa Mtume amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza Mtume akasema farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza akalala kisha ikamwijia ndoto akaota, na kile alichokiota ikawa ni bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara njema, Mwenyezi Mungu anakuonyesha jambo zuri kupitia ulimwengu wa ndoto ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, ili uweze kuutumia ulimwengu wa ndoto kupata mafanikio. Ndiyo maana Mtume akasema unaweza ukalala ukaota na kile ulichokiota ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunasema kuna namna ya kufanya ili kuupatia faida ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto unaweza kuupatia faida kupitia maradhi yakaondoka. Ulimwengu wa ndoto unaweza ukaupatia faida kupitia uchumi ukatengemaa. Ulimwengu wa ndoto unaweza ukaupatia faida kupitia mambo ya kibiashara, biashara zikanyooka. Hivyo hivyo mahusiano, hivyo hivyo kazi na kadhalika. Sasa fungu la kwanza, unaweza ukaota ikawa kile ulichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waonyeshwa jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea jambo hilo zuri, uweze kupata manufaa kupitia ulimwengu wa ndoto. Lakini si jambo zuri tu kuonyeshwa, bishara inaweza ikawa Mwenyezi Mungu anakuonyesha jambo baya ili uchukue tahadhari mapema, kwa sababu prevention is better than cure. Kukinga ni bora kuliko kutibu. Kuna wakati mwingine unapewa tahadhari kupitia ulimwengu wa ndoto, uepushe kile ambacho kinaweza kukutokea katika maisha yako. Unapewa taarifa, huenda kuna maradhi khabithi, maradhi mabaya yanaweza kukufika, chukua tahadhari.
Unapewa taarifa huenda unaweza ukaharibikiwa uchumi, chukua tahadhari. Unapewa taarifa huenda ukaharibikiwa ndoa, chukua tahadhari. Unapewa taarifa huenda ukafukuzwa kazi. Fungu la kwanza, unaweza ukalala ukaota, ikawa kile ulichokiota ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hii leo tunafanya dua kubwa sana, dua ya khawasi ya ndoto, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale mazuri tuliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto atufikishe huko tuyaweze kuyapata, na yale mabaya ambayo tumeyaona kupitia ulimwengu wa ndoto Allah atuepushie. Ndiyo dua ya leo kama we hujui. Kwa fungu la kwanza ni hilo la ndoto. Fungu la pili la ndoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema farruya minashaitan. Mtu anaweza akalala akaota, ikawa kile alichokiota kinatokana na shaitani. Na mara nyingi ndoto za shaitani ni zile zinazoitwa al-ahlamul mufzi'a, ni ndoto zenye kuleta fadhaa, ni ndoto zenye kuleta uoga, ni ndoto zenye kutia wasiwasi. Ndoto kama hizi zipo. Lengo la kuletewa ndoto kama hizi na shaitani ili apate urahisi wa kukuvaa wewe. Shetani akishakutia hofu, akishakuogopesha, akishatia wasiwasi kwenye moyo wako, anapata fursa nzuri ya kukuvaa. Lakini hivyo hivyo shaitani huyu anapata nafasi ya kuingiza uchawi wa kwake yeye mwenyewe au ule uchawi alioagizwa na binadamu. Kwa hiyo anakuotesha zile ndoto mbaya, ndoto zenye kuleta fadhaa, ndoto zenye kutia hofu na huzuni, ili wewe udhoofike. Pale unapodhoofika ndio anapata fursa ya kufanya mambo yake. Sasa ndoto kama hizi hazipaswi kuachwa hivi hivi, zinatakiwa ziondoshwe pamoja na madhara yake. Na ndio maana hii leo tumeandaa hii dua kwa ajili ya kuondosha madhila kama hayo. Na mimi ninaamini wewe utakayeshiriki vizuri siku ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuondoshea mashakili yote uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Ndugu zangu, tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto tunakuwa tumewagawa watu katika mafungu manne. Na hapo mnisikilize kwa makini, na mtoto wako kama anafanya fujo toka naye nje taratibu, na minong'ono huko isiwepo, kwa sababu semina hii ni ya mwisho. Usipoelewa hapa huwezi kuelewa tena, na subira yako ya mwezi mzima ya kusubiria dua hii itakuwa imeenda patupu. Na hapo ndipo mnapofeli, sababu wengi mnakuja na watoto, mnashughulishwa na watoto badala ya kusikiliza maelekezo. Tunapozungumza ulimwengu wa ndoto, tunakuwa tumewagawa watu katika mafungu manne. Fungu la kwanza, wapo watu ambao hawaoti. Yeye anaweza akalala masaa 8, masaa 9, hakuna ndoto inayomwijia. Sio kwamba huyu haoti kwa bahati mbaya, huyu zimefungwa ndoto zake. Na kwa nini ndoto zake zinafungwa? Mchawi ana kawaida moja tu, anapokuroga wewe, ima kwenye afya, ima kwenye uchumi, ima katika biashara zako, au kwenye mahusiano yako, au katika milango ya kazi, au anapokuroga katika jambo lolote ambalo linahusu maisha, mchawi huwa anafunga ndoto zako. Kwa nini mchawi anafunga ndoto? Kwa sababu farruya bushra min Allahi, ndoto ni bishara, ndoto ni taarifa inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaonyeshwa wewe. Sasa unaweza ukapata taarifa ya kile ulichofanyiwa, na wakati mwingine kumjua hata aliyekufanyia. Sasa mtu anaweza akauliza, ikiwa ndoto ni bushra min Allahi Ta'ala, Ni bishara inayotoka kwa Allah. Mchawi anazuiaje? Mtu anaweza kauliza jambo kama hilo. Kwani afya sio neema inayotoka kwa Allah? Kwa nini mchawi anaweza kukuroga sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi na maradhi yakakufika? Kwa hiyo mchawi anaweza akakuroga na akazifunga ndoto, ukawa huoti kabisa, kwa sababu anajua akiziacha hivi hivi utapata taarifa ya kile ulichofanyiwa na nani kakufanyia. Sasa wapo watu ambao hawaoti kabisa. Sababu ya kuiandaa dua ya leo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao ndoto zao zimefungwa, Allah awafungulie. Na mimi naamini Allah anakwenda kutufungulia ndoto zetu. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, wapo watu ambao wanaota vizuri, tena ndoto inaanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kukisha kucha asubuhi anasahau kile alichokiota. Sasa huyu tunamwambia anasahaulishwa, si kwamba anasahau yeye kama yeye, anasahaulishwa. Na anayetumika kumsahaulisha ni sheitani aliyelaaniwa na Allah. Na Mwenyezi Mungu anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, hakunisahaulisha kukumbuka isipokuwa shetani. Kwa hiyo shetani ndio mwenye tabia ya kuwasahaulisha watu mambo. Kwa hiyo wewe unayeota ikifika asubuhi unasahau, umesahaulishwa. Kwa hiyo unasahau taarifa ulizoletewa kupitia ulimwengu wa ndoto. Hili jambo ni baya kweli kweli. Sasa kupitia dua ya leo tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto tunazoziota. Na tukishiriki vizuri leo na tukafuata utaratibu, Allah anaturejeshea kumbukumbu zetu. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kundi la tatu, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na huenda ndoto walizoziota ni ndoto zinazowafurahisha, ni ndoto zenye kuleta utulivu kwenye nafsi. Na ikifika asubuhi wanakwenda kwa mashehe kufanya nini? Kwa hao mashehe wanakwenda kuomba tafsiri ya ndoto walizoota. Mashehe wanawaambia ndoto hizi zinabashiri mafanikio kwenye afya. Huenda shekhe akakwambia ndoto hii inabashiri mafanikio kwenye uchumi, mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kimahusiano, utaolewa, mafanikio ya kikazi, utapata kazi. Yaani ni ndoto ambazo zinabashiri mafanikio, mambo mazuri. Lakini mtu anakaa sasa kungojea hayo mafanikio. Una katika mwezi, miezi miwili, mwaka, miaka, mpaka hivi tunavyozungumza hakuna mafanikio yoyote aliyoyapata. Kwa nini? Na ndoto inabashiri kheri. Haya, huyu tunamwambia nini? Huyu tunamwambia katikati yake na hayo mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya. Kuna vipingamizi vya kichawi, na kama sio vipingamizi vya kichawi, kuna vipingamizi vya kishetani, au yawezekana ikawa ni vyote viwili, muunganiko wa uchawi pamoja na mashetani, vinamzuia yeye kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Utake usitake, jambo hili lipo. Na yawezekana ikawa sio uchawi na wala sio mashetani, lakini wewe umehusudiwa. Hasadi ni mbaya pia, inaweza ikazuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Sasa dua ya leo tunakwenda kuwasaidia hawa wenye ndoto njema zenye kubashiri mambo mazuri, mafanikio, lakini kuna vitu vinawazuia. Hivyo vinavyowazuia tunakwenda kuviondosha ili waweze kupata mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Na mimi naamini mukishiriki vyema, mukafuata maelekezo nitakayokuelekezeni, wallahi munakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Kila siku huwa nakuambieni usemi mmoja unaosema man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla. Yoyote mwenye kupatia njia ya kule anakokwenda atafika aendako, na mwenye kukosea njia hupotea. Sasa kupatia njia ni katika kila jambo, sio kwenye safari tu. Kupatia njia ni kwenye kila jambo. Hata katika matibabu ukipatia njia utafanikiwa. Ukikosea utaratibu wa matibabu huwezi kufanikiwa. Na wengi hatufanikiwi kwa sababu tunakosea. Naomba huko mlangoni kusiwe ni sehemu ya mazungumzo huko mlangoni, kwa sababu wengi tunakosea. Sasa tunakwenda kuondosha vipingamizi vya kichawi, viziwizi vya kichawi vinavyokuzuieni nyinyi kuyafikia mafanikio mlioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Dua ya leo inakwenda kufanya kazi kama hiyo, kama hukuwa hujui. Lakini kundi la nne, wapo watu ambao wanaota ndoto na ikifika asubuhi wanakumbuka zile ndoto walizoziota, na wanapokwenda kwa mashehe wanawaambia hii ndoto inabashiri maradhi, utapatwa na maradhi wewe. Hii ndoto inabashiri ajali, utapatwa na accident. Ndoto hii inabashiri kufilisika. Ndoto hii inabashiri msiba. Yaani wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mabaya. Na kweli ndoto inakuja kutokea kama walivyoambiwa. Yaani wanatokewa na mambo kama ndoto ilivyotafsiriwa. Sasa haya mambo pia yanaepukwa. Mabalaa uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto kuna namna ya kuyaepuka. Na hakuna kinachoweza kukuepusha na hayo mabalaa isipokuwa ni dua tu. Ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu, kumuondolea balaa ambalo limemshukia, lakini pia kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ndio msaada peke yake. Sasa nyinyi wote ambao mumeota mandoto mabaya, na kama mlikuwa hamjui namna ya kuyaepuka hayo mabaya mlioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, ni dua kama hizi. Na mimi nakuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua ya leo akujalieni mupatie, kwa sababu mkipatia mtafanikiwa. Kwa hiyo wamegawanywa watu katika makundi manne. Leo mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue ndoto zako uweze kuota. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zako. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani, hasadi na vijicho vinavyokuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, ili uweze kuyafikia mafanikio hayo. Tunataka watu wafanikiwe kiafya, wafanikiwe kiuchumi, wafanikiwe kibiashara, wafanikiwe kimahusiano, wafanikiwe katika ndoa, wafanikiwe katika kazi, wafanikiwe katika ahadi zao kupitia ulimwengu wa ndoto. Na mimi ninaamini kwa sababu Allah anasikia na anajibu, tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Sasa dua hii ina maandalizi, na wengi wamefanya maandalizi ya dua hii, isipokuwa wachache sana ambao wamechelewa kupata taarifa ya dua yetu, lakini wengi wamefanya maandalizi. Na dua tunazozifanya sisi katika kituo chetu ni dua tiba, sio zile dua chukuchuku. Dua tiba ni zipi? Ni zile zinazoambatana na vyamba jengo. Vyamba jengo ni kitu muhimu sana. Yaani dua fulani kuambatana na kitu fulani ni kitu muhimu sana kwenye matibabu. Na msingi huu katuanzishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna dua ambazo zinaambatana na vyamba jengo. Japokuwa huu mfano nimekuwa nikiurudia rudia, mimi naurudia ili muweze kuelewa. Kuna dua ambazo ni chukuchuku na kuna dua ambazo zinaambatana na vyamba jengo. Dua zenye kuambatana na vyamba jengo, mathalani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna masahaba walikuwa wanakwenda kushtakia matatizo. Mtume anatemea kidole chake mate, kisha anagandamiza kwenye mchanga, halafu anapaka sehemu yenye tatizo. Mtume anasema bismillahi turbatu ardhina Biriqat ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina, udongo wa ardhi yetu ukiambatana na mate ya mmoja wetu huondosha tatizo la mmoja wetu kwa idhini ya Mola wetu. Sasa yale mate na mchanga ndio vya majengo vyenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisomea maji, anawapa watu wanakunywa, wanakoga. Yale maji ndio vyamba jengo vyenyewe. Kama ambavyo tu hii leo tunaweza tukaweka buhuri hapa tukachoma, ndio vyamba jengo. Kwa nini? Kwa sababu malaika wanapenda sehemu yenye kunukia. Wa inna Allaha jamilu yuhibbul jamal, Mungu ni mzuri anapenda uzuri. Vyamba jengo vipo, wala mtu asije kukudanganya. Ndio maana hii leo wewe unaweza ukawa ni mgonjwa, ukameza mseto, ukameza ciprofloxacin, ukameza levels, ukameza dawa, na wakati unamuomba Mungu sasa akujalie upone. Zile dawa ni vyamba jengo. Na dua zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna fiilia wa kaulia. Kuna dua za kivitendo na kuna dua za kimaneno. Dua za kivitendo ni kutumia dawa. Dua za kivitendo, unapotumia dawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie shifa kupitia ile dawa upone. Kutumia dawa ni dua ya kivitendo. Lakini dua ya kimaneno ni kama vile hapa mimi ninazungumza maneno kisha nyinyi mwaitikia amin. Dua ya kimaneno. Kwa hiyo dua hii ya khawasi ya ndoto imeambatana na vitu maalumu lazima uvipate, na hivi ndio vya majengo. Kitu cha kwanza ni waraka, na huu waraka tumeugawa, na maelekezo tuliyoyatoa ni kwamba unaukunja huu waraka vizuri kwa ajili ya kuulinda na jasho, unazungushia naironi. Kila siku unauweka kwenye mto wako, unalalia. Lengo unamuomba Mungu afungue ndoto, arejeshe kumbukumbu ya ndoto, aondoe vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kwenye ndoto, akuondoshee ndoto mbaya na madhara yanayotokana na ndoto mbaya. Ndio lengo la waraka huu. Tumeugawa na watu wameshaulalia, na leo tumewaambia waje nao hapa. Sasa wewe ambaye hujaupata una maelekezo yako binafsi, japokuwa umechelewa, utasubiri mwisho utapewa maelekezo. Lakini siku nyingine jitahidi, jambo linapotangaza mwanzo njoo ufanye, usiwe ni mtu wa kuchelewa chelewa. Huu waraka umeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ambayo ukimwendea shekhe ukamwambia shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota, nataka unitafsirie ndoto yangu. Shekhe kabla ya kukupa ruhusa ya wewe kuhadithia ndoto, anatakiwa akuambie khairan tutalaqa au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri. Na ikiwa ndoto uliyoiota ni ya shari, ninakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hiyo shari. Hii ndiyo dua ambayo imeandikwa kwenye waraka huu na tumeugawa mwezi mzima. Lakini pale unapomhadithia shekhe ndoto yako, na baada ya kuwa amekupa tafsiri ya hiyo ndoto na ushauri, pia huwa kuna dua anatakiwa akuombee. Dua yenyewe inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika e Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalim. Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abna'u abdika, na ni watoto wa mja wako, wa abna'u amatika, na ni watoto wa kijakazi wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Umezungumzwa utosi kwa maana ya mwili mzima. Dhikrul juz'i iradatul kulli, inatajwa sehemu lakini kinachokusudiwa ni kitu kizima. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, hukumu yako imepita kwetu sisi. Wapo ambao wamepitishiwa hukumu ya maradhi, ni wagonjwa humu.
Wapo ambao wamepitishiwa hukumu ya kufilisika, wameshafilisika, hawana kitu. Kuna wengine wamepitishiwa hukumu ya kuharibikiwa biashara. Wapo waliopitishiwa hukumu ya kuharibikiwa ndoa. Kuna wengine wamepitishiwa hukumu ya kuharibikiwa kazi. Sasa unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, madhin fina hukmuka, hukumu yako kwetu sisi ishapita. Adlun fina qadauka, kile ulichokihukumilia kwetu ni cha uadilifu. Mwenyezi Mungu halaumiwi. Akikupa balaa la maradhi ndio uadilifu wake huo. Akikupa balaa la umaskini ndio uadilifu wake huo. Akikujaribu kwenye mahusiano ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hafai kulaumiwa. Sasa hapa unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, adlun fina qadauka, kile ulichokihukumilia kwetu sisi ni cha uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ulilojiitia we mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina uliloteremsha kwenye kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Kuna majina mengine sisi hatuyajui, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anayajua. Sasa tunamuomba kupitia hayo majina ambayo sisi hatuyajui, isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anayoyajua. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye hii Qur'ani kuwa ndio kilainishi cha nyoyo zetu. Wa nura absarina, na hii Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu. Wa jalaa ahzanina, na iwe ni yenye kuondosha huzuni zetu. Wa dhihaba humumina wa ghumumina, ituondoshe shida zetu na dhiki zetu. Hii dua ndiyo anayotakiwa aombewe mtu ambaye amepewa tafsiri ya ndoto. Sio kukurupuka tu unamwambia nimeota kitu hivi na hivi na hivi, halafu yeye anakupa tafsiri, mnaachana. Mnakosea. Na ndio maana watu wengi wanafikwa na madhila kwa sababu utaratibu wa kupeana ndoto haufuati. Sasa hii dua imeandikwa kwenye huu waraka ambao tumeugawa mwezi mzima na watu wameulalia waraka huu, isipokuwa wale waliochelewa. Maana kuna wengine wanakuja leo ili waweze kupata huu waraka. Hawa wana maelekezo yao binafsi kama nitakavyoelekeza baada ya zoezi hili. Tusemeni inshallah. Inshallah. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni chamba jengo unachotakiwa kukipata ni huu waraka. Ni muhimu sana kuupata. Lakini pia tumegawa kombe kabla ya leo, kila siku ya Ijumaa jioni tukigawa kombe bure. Waraka unatolewa bure na kombe pia yatolewa bure. Kila siku ya Ijumaa tumeligawa kombe hilo. Kila siku ya Jumamosi jioni tumegawa kombe hilo. Kila siku ya Jumapili kabla ya leo tumegawa hilo kombe. Maelekezo yetu yale ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunakupa maelekezo ukaoge lile kombe. Lengo ni kumuomba Allah afungue ndoto zako. Lengo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zako. Lengo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe vipingamizi vilivyokuwa katikati yako wewe na yale mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, ili uweze kuyafikia mafanikio hayo. Lengo ni kuondosha mabalaa uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Lile kombe limegawiwa na kila mmoja amelipata. Ni vitu viwili hivyo. Kitu cha tatu, kuna kitu kinachoitwa ahlamu poda. Hii dawa ni muhimu kuliko unavyofikiria. Maanake kuna baadhi ya watu tukizungumza dawa wanadhani sisi tuna shida ya kuomba pesa zao, tuna shida ya kula pesa. Lau kama tungelikuwa tuna shida ya kula pesa ya mtu, kila kitu wewe ungekuwa unatozwa pesa. Tungekuwa tunamweka mtu pale mlangoni, kabla ya kuingia anakuambia huwezi kuingia kwenye dua hii, unatakiwa ulipe shilingi 10,000, hii dua inauzwa. Tungeweza kufanya hivyo, lakini hatufanyi hivyo.
Na hata huyo Shakila mnayemuona amekaa hapo, hamlazimishi mtu, ile ni sadaka tu ambayo inatusaidia kununua maturubali ya kukalia sisi wenyewe, lakini hulazimishwi, unaingia bure bila kutoa hata thumni. Ukiona bana, mimi kuna umuhimu wa kutoa hii sadaka ili tununue maturubali ya kulalia sisi wenyewe, ndio unaruhusiwa kutoa. Lakini ukiona hakuna sababu, basi huna sababu vile vile ya kutoa. Dua ni bure. Kwa hiyo tungekuwa tunahitaji fedha, basi kila mtu angekuwa anatozwa pale kuingia kwenye dua, lakini dua hizi ni bure. Lakini kama tungekuwa tunahitaji fedha, hata huu waraka huu tungekupa kwa pesa, ungeuchukua kwa fedha. Lakini hatufanyi hivyo. Kitu ambacho tunaweza kusaidia bure, sisi tutasaidia bure. Lakini kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu utachangia. Lakini hata ile kombe, mimi ninanunua dawa ya zaafarani, ninanunua maji wardi, nanunua miski, ninajipinda kuandika. Ukitazama mikono yangu ina wino wa zaafarani, naroweka lile, lakini lile kombe nakupatia bure, kuonyesha kwamba lengo sio fedha. Sisi tuna njia nyingine zinazotuingizia pesa, zipo, lakini tumeamua sasa kujitolea kuwasaidia watu waepukane na ushirikina, waepukane na kudhalilika. Watu wanabakwa kwa sababu ya waganga tu ambao wanatibu lakini hawafuati maadili ya dini. Mtu anakwambia dawa hii inapakwa sehemu hii, halafu natakiwa mimi mwenyewe ndio niingize ile sehemu. Watu wanaambiwa vitu kama hivyo. Mtu anaambiwa nikukogeshe dawa, kaa uchi nikukogeshe dawa. Sasa tunafanya kituo kama hiki kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaepusha kina mama na kudhalilika. Lakini inapofikia wakati unatakiwa uchangie kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe, changia. Sasa dua unasomewa bure, waraka unapewa bure, kombe unapewa bure, lakini kuna dawa inayoitwa Ahlamu Poda. Ndani yake kuna miti 13, na miti hii ni mujarabu kweli kweli. Kwanza kubatilisha aina zote za uchawi, kwa sababu uchawi una aina nyingi. Mwanawachuoni sahibu kitabi al-Badili anasema inna anwaa sihra la hasra laha, hakika aina za uchawi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake namna zilivyokuwa nyingi. Liannaha muqayyadatu bi awamiri sahiri, kwa sababu uchawi umefungamanishwa na kufuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Mchawi namna anavyotaka, na ndivyo uchawi unavyokwenda kufanya kazi. Mchawi akikuroga akasema mimi fulani nataka awe ni mtu wa kucheka cheka tu hovyo, na kweli utakuwa ni mtu wa kucheka cheka hovyo, kwa sababu ule uchawi unafuata maelekezo ya yule mchawi namna anavyotaka. Akitaka mimi fulani nataka awe ni mtu wa kukojoa kojoa, yani mkojo ukimshika asiwe na uwezo wa kuuzuia, kweli utakojoa kojoa. Mimi nimeshawahi kuletewa mtu ana maradhi ya kujamba jamba, yani masaa 24 anajamba, karogwa yule, sio kwamba ana tatizo la kibiolojia. Inna anwaa sihri la hasra laha, aina za uchawi hakuna anayeweza kudhibiti idadi yake, vile anavyotaka mchawi na ndivyo uchawi unavyokwenda kufanya kazi. Apatwe maradhi ya kujaa tumbo, tumbo linajaa, yaani mtu akijitazama kwenye lile tumbo anajiona kama kioo vile. Kule Kigoma anaita mburianda kile, unapigwa mburianda. Mtu anajitazama hivi anajiona, anaweza akachana nywele hivi kwenye tumbo lako. Sasa Ahlamu Poda inakwenda kushughulikia aina zote za uchawi, kwa sababu pana miti 13 humo. Lakini pia inakwenda kushughulikia mashaitani wote wanaokuteseni wa aina zote. Lakini pia inakwenda kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Kubwa zaidi, Ahlamu Poda tumeiandaa kwa ajili ya kufungua ndoto. Ahlamu Poda tumeiandaa kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu ya ndoto. Ahlamu Poda tumeiandaa kwa ajili ya kuondosha vipingamizi vya kichawi vinavyokuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Ahlamu Poda tumeiandaa kwa ajili ya kuondosha zile ndoto mbaya na madhara yanayosababishwa na ndoto mbaya. Na ndio maana pana miti 13. Sasa kuna namna ya kuutumia huu waraka, jivu lake pamoja na Ahlamu Poda, kuna namna ya kutumia.
Tutaelekezana. Acha ubakhili. Almuhimu ni kuipata hii Ahlamu Poda, kisha tunapeana sasa maelekezo. Unaitumiaje Ahlamu Poda kupitia waraka huu? Unatumiaje kupitia ndimu? Unatumiaje kupitia sindano? Unatumiaje kupitia chenga za mkaa? Sasa kabla hatujaendelea mbele, tutoe fursa kwa wale ambao hawajaipata Ahlamu Poda hii hapa, waje wachukue kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, ili tuendelee na mambo mengine. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.